Za miaka 24.
Yes.
Na wewe ni rafiki yake, lakini katika kuposti picha za kuwish uliposti picha ya zamani kidogo. Enzi hizo naona makeup ndo mnaanza anza kujifunza kama sikosei.
Yes.
Gigy akakwambia hii picha uliiweka wapi? Nataka utuambie kwa ufupi tu, wewe na Gigy mlikutana wapi na vitu gani alikusaidia sana ambavyo huwezi kusahau kama ulivyoandika mwenyewe?
No, unajua kila mtu ana mchango wake katika maisha yake no matter what. Gigy ni rafiki yangu ambaye nimekutana naye muda mrefu sana. Ni mtu ambaye naweza nikasema kuna moja au nyingine alishawahi kunifunguaga akili ambayo ilikuwa imelala. Kwa Gigy ni rafiki yangu no matter kila siku, ndio maana mimi sipendagi kumjibu sababu najua mchango wake kwangu. That's why muda mwingi napenda kukaa kimya. Sababu namjua Gigy.
Okay?
Yes.
Wewe na Gigy wote mna watoto wa kike, yeye ana Myra na wewe una Ariana.
Yeah.
Tutegemee siku moja watoto zenu labda watakuja kuwa marafiki kama ambavyo nyinyi mpo marafiki.
Of course. Me I wish, lakini I don't know watoto watavyokuwa na sisi. Yaani watoto watavyokuwa, najua kila mtu anakuwa kuja atakuwa katika mazingira labda watakutana, watakuwa friends. Me I'm okay.
Okay? Uzazi umekupenda by the way, looking good.
Thank you.
Okay. Umeshapata dawa ya kuweza kuondoa makovu kama ulivyosema ulikuwa unatafuta dawa mitandaoni? Baada ya
Foundation tu, afu sipendi kuongelea hivyo vitu. Ni foundation nyingi ya makeup.
Okay. Okay, Amber Lulu, tuzungumzie ngoma yako mpya. Hii ni ngoma ya pili ambayo unafanya kwa Daxo Chali, lakini ni ngoma ambayo ina mahadhi ya mapiano. Kuna siku nilikuwa naisikiliza, kuna mtu akaniambia huyu dada anajua sana, lakini sielewi kwa nini, yani kama watu hamzingatii. Unahisi watu hawakuzingatii ama promo unayofanyaga kwenye ngoma zako huwa ni ndogo sana?
Sometimes inaweza kuwa ni promo ni ndogo kwa sababu niko peke yangu, sina management, sina watu ambao wananiangalia, unajua. Ukiwa una kitu kikubwa au una watu ambao wanakuzingatia vitu wako kwa ukubwa, kwa kila kitu kwako kinakuwa kikubwa. Kwa sometimes naweza nikasema ni kwamba maybe promo yangu au maybe watu bado wananisikilizia, sijajua tatizo liko wapi, lakini mimi nafikiri maybe kwenye promo.
Okay. Wakati unaendelea kufikiria namna ya promo, maybe labda Daxo Chali, kwa sababu pia tunafahamu alikuwa na manage wasanii, hajawahi kukugusia kwamba siku moja labda aje kukumanage kwa sababu pia ni unashinda MJ?
Of course nashinda MJ. Unajua MJ ni studio ambayo yani ni studio.
Okay.
Kwa hiyo naweza nikasema maybe inaweza ikatokea, na ikitokea it's okay. Sababu ni sehemu ya kufanya kazi ya.
Okay. Kudumisha ushikaji wako na Gigy, maybe kuna collab umewahi kufikiria kuja kufanya nyinyi wawili kama washikaji na marafiki mlotoka mbali?
Sana, na muda mwingi huwaga tunawaza tukipigia na simu tunaambia ni vipi collab yetu mbona hatufanyi? Yaani kama kuna mashetani huwaga yanatufanya tusifanye. Lakini tutafanya siku moja, I wish that. The good thing.
Leo siku ya mtu, okay? Leo ni siku ya mtoto wa Afrika, eh? Na wewe una mtoto lakini vile vile ni mtoto wa Kitanzania na mtoto wa Afrika.
Yeah.
Neno moja kwa watoto wa Afrika kuhusiana na siku ya leo, kama mama, kama binti, kama dada wa Kitanzania.
Watoto wa Afrika. Kwa Kiafrika. Basi. Nitasemaje sasa? Kila mtu anakuwa kwenye makuzi yake, mimi nitaongea nini? Kila mtu akuwa Kiafrika, tufuate maadili ya Afrika basi.
Thank you for your time.
Thank you guys.
Ama ulijifunza nini? Kwa sababu tunaona shoga yako aliweza kufungiwa na BASATA na sasa hivi ameweza kufunguliwa. Toka amefungiwa, na wewe ulijifunza nini hasa?
Kujifunza kupitia mapito ya mtu mwingine, tunaweza kusema tunaweza kuwa ni funzo kubwa au ni makosa, kwa sababu mimi sijalipitia. Lakini limenifunza pia kwa sababu ni mtu wangu wa karibu.
Limekufunza kwa namna gani?
Namna nyingi kama msanii. Yes, siwezi kukuambia sio namna moja. Yaani imenifunza vingi, nikimwangalia alivyokuwa na hustle nini. Tufuate maadili, ndio maana nimesema tukue kama Waafrika, tufuate maadili ya Afrika.
Wewe ni mshikaji wa karibu sana wa Gigy na mmekuwa washikaji wa muda mrefu sana.
Yes.
Pengine kuna comments huwa zinazungumziwa kwamba watu huwa ni ngumu sana kuishi na Gigy. Wewe ume maintain vizuri sana na ushikaji wako na Gigy kwa muda mrefu. Labda kitu gani ambacho kiko nyuma?
Bwana kuishi na mtu au kukaa na mtu, kila mtu naweza nikasema ukishamjua mtu yukoje, vipi, ni rahisi kuishi na mtu. So kila mtu ana vibe lake, hatuwezi kusema vibe mimi na Gigy iendane au mtu mwingine na Gigy iendane. Kwa hiyo wewe ishi naye wewe katika mipaka yako uliyowekeana na yeye, na mimi naishi kwenye mipaka yangu ambayo mimi na yeye tumewekeana au tunajuana kwenye mipaka hiyo. Yes.
Okay. Sawa. Ene juzi kati kama siku mbili tatu zimepita ulipost kwenye Insta story ukaandika single mother.
Jamani, maswali mengi hata sijaingia ndani. Hayo maswali yangu hayahusiani jamani.
Mmezingua na Embabosha.
Mngeniacha, no, mngeniacha kidogo niingie ndani.
Mmekorofishana labda na
Hata sielewi hata mwenyewe, hata sijui.
Lakini watu wataka wajue kwamba
Ah, sasa ukijua watu inanusu nini? Kwani inafanya watu?
Mashabiki zako lakini.
Kuna nani?
Viatu jamani, leta hiyo. Oh my God. Sasa nani atanivalisha wigi langu?
Madogo inasemaje ni madogo?
Ni madogo, yani kama unavyoona. Sina kazi, unadhani unamjua Zuchu. Ana kazi mbovu. Nyimbo ni ya kwangu kanitolea mimi leo. Ni siku yangu mimi Mashalavu.
Wacha mashara.
Masha Manyonyo.
Masha Manyonyo.
Kuna mimi hapo kuna Rashida Wanjala. Nadhani unatujua.
Najua kwa hiyo ni cha Zuchu na cha Gigymoney.
Mimi ni chawa wa Zuchu, ni chawa wa Gigymoney, ni chawa wa Diamond.
Eh.
Ha, sasa nina shida gani? Sina shida.
Acha mashara.
Chawa ambaye mwenye hela. Nina clown. Upo? Kama unavyoona keki nimenunua milioni 3. Keki sio ya kawaida, ndio maana imeletwa na vigoma.
Hebu inyanyue joto ione. Hebu jamani tuione keki yake ya milioni 3. Hiyo ndio keki ya milioni 3. Milioni 3. Na vigoma leo Masha. Masha, kwa nini umeamua kuja na vigoma?
Kwa sababu mimi ni Mswahili. Lazima nionyeshe uasilia wangu kwanza. Unajua Uswahili unakuwa uvae husika. Lazima uvae husika wa jambo. Ndio maana nimekuja na ngoma. Watoto wanabaruza.
Unajichafua Masha.
Haina shida, acha Gigi ni mtu mkubwa sana. Nipo tayari kufa kwa sababu ya Gigymoney.
Na show yako leo ikoje?
Acha nitafute. Show yangu ni kubwa, wasanii wote washajaa kwanza. Kama unavyojua sina jambo dogo. Leo ninaifanya shengesha, yani shengesha ambaye imejichangamsha yenyewe. Niko pame na nikazulia wa. Yaani sina ubabai.
Acha mashara.
Shura superstar.
Masha, najua wewe ni team Diamond Masha, tunajua.
Mwacha ingie kwa
Viatu jamani, leta hiyo. Oh my God. Sasa nani atanivalisha wigi langu?
Madogo inasemaje ni madogo?
Ni madogo, yani kama unavyoona. Sina kazi, unadhani unamjua Zuchu. Ana kazi mbovu. Nyimbo ni ya kwangu kanitolea mimi leo. Ni siku yangu mimi Mashalavu.
Wacha mashara.
Masha Manyonyo.
Masha Manyonyo.
Kuna mimi hapo kuna Rashida Wanjala. Nadhani unatujua.
Najua kwa hiyo ni cha Zuchu na cha Gigymoney.
Mimi ni chawa wa Zuchu, ni chawa wa Gigymoney, ni chawa wa Diamond. Ha, sasa nina shida gani? Sina shida.
Acha mashara.
Chawa ambaye mwenye hela. Nina clown. Upo? Kama unavyoona keki nimenunua milioni 3. Keki sio ya kawaida, ndio maana imeletwa na vigoma.
Milioni 3. Hebu inyanyue joto ione. Hebu jamani tuione keki yake ya milioni 3. Hiyo ndio keki ya milioni 3. Milioni 3. Na vigoma leo Masha. Masha, kwa nini umeamua kuja na vigoma?
Kwa sababu mimi ni Mswahili. Lazima nionyeshe uasilia wangu kwanza. Unajua Uswahili unakuwa uvae husika. Lazima uvae husika wa jambo. Ndio maana nimekuja na ngoma. Watoto wanabaruza.
Unajichafua Masha.
Haina shida, acha Gigi ni mtu mkubwa sana. Nipo tayari kufa kwa sababu ya Gigymoney.
Na show yako leo ikoje?
Acha nitafute. Show yangu ni kubwa, wasanii wote washajaa kwanza. Kama unavyojua sina jambo dogo. Leo ninaifanya shengesha, yani shengesha ambaye imejichangamsha yenyewe. Niko pame na nikazulia wa. Yaani sina ubabai.
Acha mashara.
Shura